Nilikuwa niko ndani, nikasikia dada mmoja nje anaita, "Oe mama, jamani, mama mtoto fulani yuko wapi?" Wakasema kuna majirani, huyo dada ambaye yuko nje hapo. Akasema yupo nje kwenye biashara zake. Mimi ndio nilikuwa natoka nje. Kutoka nje wanasema, "Wewe mtoto wako kule kuna kijana alikuwa anamkaba." Ndio kufika pale nikamkuta mtoto, namuuliza ilikuweje, akanielezea kwamba ni huyu alinishika, alikuwa anikaba, amening'ata kidole na amemkaba hapa shingoni mpaka kuna uchubuko wa sijui kucha sijui nini zile. Kwa hiyo nikamkuta na yule kijana na vijana kama wawili hivi na dada yule ambaye alikuja kutuita, ndio tukawa kama watatu hivi. Nitakuwa wanaongezeka pale watu wakampiga piga pale, ndio ikaja baadaye polisi ikamchukua, tukaenda na siadi polisi, tukaenda rufaa, wakasema nendeni Meta, tukashughulikia mpaka saa 3 jana usiku, wakati mvua inanyesha. Majibu wakatupa tu dawa, akasema tukanunue dawa kwa sababu yeye hajazuilika kitu chochote zaidi ya shingoni na alipomng'ata kidole.
Ilikuwa majira ya saa 10 jioni. Nilikuwa najiandaa kwenda kufanya biashara zangu. Nauza vichori barabarani. Nilivyomaliza kupeleka vitu barabarani, narudi kumwangalia mtoto nakuta hayupo. Mara nyingi napenda naye kushinda barabarani ninapofanya biashara zangu. Nilivyorudi nikakuta hayupo, nikamwambia dada yake akamtafute. Dada yake akazunguka zunguka akamkosa. Baada ya dakika 10 ndo nakuja kuitwa kwenye biashara zangu kwamba njoo huku mtoto wako alikuwa anakabwa, anataka kubakwa na jirani yako. Ndo nikaa nimekimbia katika tukio hilo. Nilivyofika pale nikakuta watu wamekusanyika, watu majirani pamoja na baba wa mtoto. Baada hapo nikambeba mtoto mgongoni. Nilipombeba mtoto mgongoni, tulitaka tumpeleke hospitalini, tukaambiwa na mwenyekiti subiri defender ije, amepiga simu. Alivyopiga simu kaja defender. Defender ilivyofika ikambeba mtuhumiwa pamoja na sisi, mimi na mzazi mwenzangu. Tulifika polisi, akapewa PF ya kutibiwa, tukampeleka rufaa. Rufaa akasema mpelekeni Meta. Meta tukaenda kwa uchunguzi kwa dokta, tukamwona wakamchunguza mtoto akaonekana amenusurika, ila tu ana majeraha aliyokabwa shingoni na kidole, ameng'atwa kidole cha pili kutoka kidole gumba. Toka hapo ndo tukaambiwa turudi tena leo asubuhi, turudi tena Central kurudisha nani karatasi ile ya kutibiwa. Nachoomba wazazi wenzangu, tuwe makini sana kwa watoto, tuwe nao karibu sana watoto na kuwachunguza. Na ingewezekana mtoto sio tu kila siku aoge mwenyewe, inabidi umuogeshe. Saa ingine unaweza kuona kitu gani mtoto anafanyiwa. Saa ingine wamama tuko bize na kazi, ni wazembe kwa watoto, ila kwa hili inabidi mtoto saa ingine hata kwa wiki unamwogesha mara moja, utagundua ni kitu gani amefanyiwa. Na wasii wenzangu wote wazazi, tuwe makini, watoto wako kwenye hatari mbaya sana.